Kutoka Mtaa wa Mission mkoani Geita, muda huu ripota wa AyoTV na millardayo.com ametupa taarifa ya kwamba mwanaume mmoja aitwaye Filbert Msiba amechoma moto jeneza kwa hasira kwenye ofisi ya kutengenezea majeneza akidai ya kwamba anamdai fedha bosi wa ofisi hiyo aitwaye Focus Mpogomi na hataki kumlipa zaidi ya siku nyingi na anaendelea kumzungusha tu kila siku. Fundi majeneza Midian Mayombo ameshuhudia tukio hilo na anasema amekuja bwana mmoja, anasimulia na mnukuu hapa, anasema alikuja bwana Msiba asubuhi, tukawa tunabishana naye kuhusiana na mzozo wa Urusi. Imefika sehemu tukaingia kwenye kazi, lakini mwishoni ameinuka na kusema anamdai bosi wenu hapa na anachoma jeneza. Bosi akainuka, wakaanza kutukanana, Msiba akaondoka na polisi wakaja, wameongozana na bosi kwenda kituoni. Sijajua wanadaiana kiasi gani, lakini wameanza kuzozana, utanipa hela yangu, sikupi, utanipa hela yangu, sikupi, nachoma jeneza. Huyu mmoja tukawa tumemtoa tukamficha, lakini jamaa akaenda akarudi na kiberiti akachoma jeneza, akasema nikikuta mtu ameligusa jeneza hili mimi nitazaa naye. Kisha baadaye akaondoka. Jitihada za kuendelea kuwatafuta polisi ili waweze kutoa taarifa zaidi kuhusiana na hili bado zinaendelea.
Nilikuwa sitaki huyu atoke sasa.
Lakini sikujua ni kiasi gani cha pesa ambacho alikuwa anadaiana.
Mm.
Sasa imefika sehemu wameanza kuzozana hapo, utanipa hela yangu leo, utanipa hela yangu leo, la sivyo mimi nachoma.
Mm. Mm.
Anamwambia kama ngoma.
Mm.
No. Wameshikana hapo, wamejaribu kupigana pigana, kutoka tu ugomvi.
Mm.
Jamaa akatoka kama yuko ana kiberiti, na maana hasira bado hazijaisha, anasema anachoma jeneza, choma jeneza.
Mm. Mm.
Kwa huyu mmoja sasa tukawa tumeshamtoa kwa ajili ya kuepuka ile hatari, kwa sababu hapa tunatumia vitu vya ncha kali pia.
Mm.
Tukaona hivi vitu vikibaki hapa pia vinaweza vikaleta shida.
Mm.
Ngoja tujaribu kuvificha hivi vingine. Tumeficha naye tukawa tumemtoa tumempeleka sehemu. Jamaa ameenda amerudi tena akiwa na kiberiti. Akalivuta jeneza akalipiga chini hapo. Akawasha kiberiti chake akasema nikikuta mtu ameligusa hapa mimi nitazaa naye. Amechoma kila mmoja, sasa tukaliacha jeneza hapo linaungua.
Okay. Kwa hiyo changamoto ni madaiano.
Changamoto nilivyosikia wanadaiana, lakini mimi sijui anadaiana kiasi gani, wanadaiana kwa ajili ya kazi ipi aliyopeana, hiyo ndio sikujua.
Anayemdai anayemdai hapo ni bosi au ni nani?
Anayedai sio bosi, bosi ndo anadaiwa inavyoonekana kwamba bosi ambaye anafanya kazi hapa ndo anadaiwa na yule jamaa.
Mm. Mm.
Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Mika Ndaba.